Sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunafarijika kuwa mwenyeji wa mkutano huu, lakini pia kuwa mwenyekiti wa mkutano huu. Kama ambavyo mmewasikia mawaziri walivyozungumza wakati wa ufunguzi, wazo la mkutano huu lilitolewa na Tanzania likaungwa mkono na nchi wanachama wengine. Ilionekana ni muhimu mkutano huu ukae kwa sababu utatoa fursa ndefu zaidi na fursa mahususi zaidi ya kujadili masuala yanayoisibu jumuiya kwa kina zaidi na katika mazingira ya utulivu. Ndio maana umeitwa mkutano wa faragha, retreat. Ili tuweze kupata, kwa sababu katika mikutano ya kawaida mara nyingi utaratibu wake hautoi nafasi ya kutosha na ya kina ya kuweza kuyajadili yote ambayo yanaisibu jumuiya. Kwa hiyo viongozi wetu mawaziri pamoja na viongozi wetu marais walionelea kwamba ni vyema tukapata fursa hii, alafu baada ya mkutano huu tukawapelekea ripoti kwa ajili ya maamuzi. Mkutano huu ni wa kihistoria kwa sababu unafanyika kwa mara ya kwanza mkutano wa aina hii unaowahusu mawaziri wanaoshughulika na jumuiya, lakini pia na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zetu hizi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na pia umahususi wa mkutano huu unatokana na maudhui yake pia, kwamba tunajadili masuala ya mchakato wa utangamano, ikiwemo yote hayo ya ushuru, umoja wa ushuru wa forodha pamoja na soko la pamoja na michakato mingine yote ya utangamano. Lakini pia tunajadili kwa kina mahusiano baina ya nchi na nchi katika nchi wanachama, kwa sababu masuala hayo ni nyeti, yanahitaji utulivu, yanahitaji busara, yanahitaji hekima katika kuyajadili. Ndio maana tumekuja kujificha huku Zanzibar ili tupate utulivu huo. Lakini pia ukweli kwamba viongozi wameelekeza mkutano huu na mawaziri wamekuja katika wingi wao ni kielelezo kwamba nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinataka jumuiya hii ipate manufaa, jumuiya hii ishamiri. Ndio maana wakuu wa nchi wameelekeza na mawaziri wamekuja katika wingi wao. Kwa hiyo hilo pia ni jambo la faraja na ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kutia moyo. Kama ambavyo mmesikia katika mkutano wa ufunguzi, mawaziri wote pamoja na katibu mkuu wameeleza matumaini yao makubwa kuhusu matokeo ya mkutano huu, na wote tuna matumaini makubwa. Na katika mazungumzo mawaziri wote wameonyesha hamu ya kuchangia kwa uwazi na ukweli ili kuweza kupata majawabu katika changamoto zilizopo. Hapa kuna ajenda mbili kubwa.
Yeah, okay.
Ya kwanza inayohusu ulinzi, usalama na mahusiano kati ya nchi na nchi, nchi wanachama.
Mwanachama.
Ajenda ya pili, ambapo pia katika hii ajenda ya kwanza tutajadili pia ripoti ya mwenyekiti wa mkutano wa wakuu wa nchi ambaye ni Jamhuri ya Sudani ya Kusini, ambao mwenyekiti na rais wa Sudan alizungukia katika nchi wanachama kuzungumza nao kuhusu hali ya mahusiano. Kwa na ripoti yake pia itakuwa sehemu ya mjadala wa mkutano huu. Kwa hiyo ni ajenda ya kwanza. Ajenda ya pili inahusu michakato ya utangamano kwa ujumla, ikiwemo hiyo unayozungumza ya soko la pamoja, umoja wa ushuru wa forodha na changamoto zilizopo na yapi ya kufanya. Lakini pia hapo hapo hata taasisi yenyewe, uwezo wa kitaasisi, masuala ya fedha, uendeshaji wa taasisi, mahusiano kati ya taasisi katika jumuiya, kwa mfano bunge, secretariat, baraza la mawaziri. Je, vinafanyaje kazi kwa pamoja? Vinashirikiana vipi? Matunda yanapatikana vipi? Kwa hiyo hapo kwa kweli tumekuja kuiweka jumuiya yetu kwenye darubini ili tuweze kujua shida iko wapi na tuweze kutoka na mapendekezo ambayo tutayapeleka kwa viongozi wetu ili waweze kufanya maamuzi.